Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Wanasema mambo ni mazuri, mambo ni moto, mambo ni on fire, mambo yamezidi kunoga, kwani kama unavyojua matokeo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ndo hayo tunayo. Mnyama naye amepindua meza, yani mnyama amefanya kile ambacho alishindwa kukifanya kwa misimu takriban miwili mfululizo. Naam, baada ya kumfunga Kagera kwa takriban magoli 3-0. Shukrani ziende kwa Meddie Kagere, mtu ambaye anasema ana uadui na magolikipa, ana uadui na nyavu, na kiukweli kitu kitakachomfanya Meddie Kagere asiende mbinguni nadhani ni huruma asionayo kwa magolikipa na nyavu za Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani kufunga magoli mawili na kumfanya awe kinara wa wafungaji ni jambo gumu na ni jambo ambalo kiukweli linatakiwa liendelee kuungwa mkono. Naam, tukiachana na hizo perepete za Ligi Kuu Tanzania Bara, tunaelekea kwa kimataifa zaidi, yani kwa wale watu wa kupanda ndege mwanzo mwisho, kwani mikoani hapa Tanzania una uwezo wa kwenda kwa basi au kwa namna yoyote, hata kwa mguu unaweza ukaenda. Tatizo ni muda tu wa kufika, lakini kwenda nchi kama Zimbabwe, kwenda nchi kama Zambia, kiukweli bila kukwea pipa na bila kumuungisha Mheshimiwa Magufuli na ndege zetu zile za Airbus au Dreamliner, kiukweli itakuwa ni tabu kwa wewe kufika. Naam, hiyo tunaongelea ni wa kimataifa zaidi. Sasa hii leo Wanavumbua TV kama kawaida tuko huku Ndola Zambia, tukiendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi nini Yanga inafanya, na katika mambo ambayo Yanga inafanya leo tumekuletea asubuhi ya leo uone jinsi gani Yanga walivyofanya mazoezi. Kama unavyojua kesho ndo mtanange wenyewe, kesho ndio meza inaweza kupinduliwa na wanajangwani la na mwangalia mazoezi walivyokuwa wanayafanya Yanga chini ya kocha mkuu wa timu hiyo, kocha Mwinyi Zahera, pia kocha wa makipa Manyika Peter pia alikuwepo. Na mkiangalia kikosi kilichofanya mazoezi inaonyesha kabisa kwamba Yanga wachezaji wake wote wako fiti, na ukiachana na wale waliobaki ambao kiukweli wana majeraha kidogo, lakini wachezaji walioonekana wakifanya mazoezi ni wachezaji kama makipa Metacha Mnata, pia Faruk Shikaro chini ya kocha wa makipa. Naam, ukiachana na hao kuna wachezaji wengi waliofanya mazoezi ya kutosha leo. Wachezaji kama kina Juma Balinya, Maybe ni Kalengo walifanya mazoezi kwa nguvu zote, walifanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kabisa kwamba wanakuwa na physical fitness ya kutosha kuweza kukabiliana na lolote litakalotokea katika yani kiukweli mambo yalikuwa mazuri. Naam, angalia control za fundi Fei Toto, Feisal Salum Fei Toto. Naam, beki Kisiki, baba mwenye nyumba wanakuambia Kevin Patrick Yondani naye alikuwepo akijifua vilivyo kuhakikisha kabisa kwamba anakuwa fiti kuweza kuondoa hatari zote zinazoweza kuikabili timu hiyo dhidi ya Zesco FC United. Kama unavyoona kocha Mwinyi Zahera akiwaelekeza vizuri zaidi wachezaji wake jinsi gani ya kuweza kuwa na mbinu za kupata magoli mapema. Naam, aliweza kukaa pia na washambuliaji kama Patrice Sibomana. Patrice Sibomana naye alikuwa akifundishwa jinsi gani ya kuweza kucheza mpira vizuri, kuweza kufunga magoli pasi na kutegemea zile setback, yani tunazungumzia hapa kona, penalty kicks au mipira iliyokufa, yani tunazungumzia faulo. Naam, matizi yameenda vizuri na kiukweli wasikilize wachezaji wakiongea wenyewe kwamba wamefurahia mazoezi ya leo na mazoezi ya leo yameenda vizuri, na wanaamini, wanashukuru Mungu kwamba mambo yatakwenda vizuri na wanaamini wanaweza kuperform vizuri mechi hiyo inayofuata dhidi.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.